Sakata la star mkubwa wa muziki duniani Sean Diddy Combs linazidi kufukuta, ambapo mashtaka mengine mapya yamefunguliwa dhidi yake akihusishwa na unyanyasaji wa kijinsia wakati akiendelea kusota katika gereza la Metropolitan Brooklyn jijini New York. Wakati hayo yakiendelea, habari nyingine kubwa kumuhusu star huyo ni kupatikana kwa video za baadhi ya matukio yaliyokuwa yakitokea kwenye pati zake za Freak Off, ambapo inaelezwa kuwa mmoja kati ya wafanyakazi wake wa kiume amewakabidhi waendesha mashtaka mkanda wa video za matukio mbalimbali. Inazidi kuelezwa kuwa ndani ya video hizo wanaonekana watu wengine wengi mashuhuri, ingawa haijaelezwa wazi ni watu gani wanaoonekana kwenye video hizi. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa mbali na kufika kwenye mikono ya wapelelezi, video za pati za Freak Off za Diddy zimevujishwa pia kwenye dark web, upande wa giza wa internet kunakouzwa na kupatikana vitu haramu. Upande wa pili kuhusu mashtaka mapya, mwanamitindo wa zamani Jane Doe amejitokeza na kueleza kuwa star huyo aliyeshinda tuzo ya Grammy alimchanganyia dawa za kulevya kwenye pombe kisha akambaka na kumpa ujauzito. Mlalamikaji huyo ameendelea kudai kuwa Diddy alimpa ujauzito na wafuasi wake wakawa wanamshinikiza kutoa ujauzito huo, ambapo baadaye uliharibika. Madai hayo yanafanana na yale yaliyotolewa na takribani ya watu wengine 10 tangu Cassie Ventura, mpenzi wa zamani wa Diddy, alipomtuhumu hadharani kwa makosa kama hayo. Imeandaliwa na Klaus Kabungu. Mimi ni Timmy the Creative.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.